Public hata hapa nasema siwapendi. Tangu nawajua mnajiuza. Mna kundi lenu linaongoza kwa gonolea, UTI, HIV. Sasa Messi na mimi, unajua mimi na video unajikojolea, umejisahau umeenda kukojoa kwenye kitanda cha Maira, watu tukakuchapa tukio. Sasa nitakudhalilisha na ulilala mdomo wazi na video yako umeshushwa kwa bwana. Baby, ya na kwani nini shida? Kusema siwapendi.
Katika manduki. Hiyo pombe anakunywa dada yenu. Maji kwa kama ana kiwanda cha Hennessy, na mimi nakunywa ili wote tuwe na akili sawa. Utanielewa? Zamani. Zamani. Unapiga ngumi ya nini? Kwani anza sasa kuchamba unadai ninywe Hennessy kwanza. Can I have that bottle of Hennessy? Eti picha no na Hennessy.
E bana, kumbe jana ile michambo ambayo GIGY MONEY aliitoa watu wengi waliamini kama ameipeleka kwa MASHALOVE, lakini sio kwa MASHALOVE na sio yeye, kwa sababu tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo bidada KYLER amekuja akajibu. Kwa nini akereketwe yeye? Unajua ni swali pia la kujiuliza, kwa nini yeye amekereketwa na wakati mtu ambaye amepelekewa taarifa alikuwa ni mwingine? Yani watu sasa ile kuamini, lakini at the end of the day tumeona mkereketwa bwana ni KYLER, sio MASHALOVE kama ambavyo sisi wananzengo tulikuwa tunafikiria, kwa sababu angekuwa MASHALOVE basi tungeona respond na vitu vingine kama vile, ama ikute pia ni MASHALOVE na huyo KYLER, lakini kikubwa sisi tunaamini ni KYLER. Tukumbuke tu GIGY MONEY sasa hivi mjini ni ambassador mpya kabisa ambaye anajitosheleza kwa namna moja ama nyingine, na tunafurahishwa. Unajua bidada mjini unakaa una mchongo inakuwa haisound poa, lakini ana mchongo mjini. Sasa Gigi baada ya kuona hizo post video za huyo dada akaja akasema hakuna kitu naogopa kama ukaribu na watu siku hizi, na aliyekuwa karibu yangu ujue kuna kitu kinachotufanya tuwe karibu, na nikimalizana nacho mie shwa na chimba, sitaki majanga mie. Unaona ndo amaliza hivyo. Okay, basi tumekuelewa Gigi. GIGY MONEY ameeleza hivi, mnapomwona yuko karibu na mtu, kwanza kabisa kitu cha kwanza kujifunza ni kwamba yeye GIGY MONEY anakaaga karibu na mtu kwa sababu ya benefit, kwa sababu kuna kitu anakihitaji. Akishakipata kile mtu huwa anapoteza kabisa ukaribu na mtu, kwa hiyo anaku cut off. Ndivyo ambavyo amesema. Amesema anaogopa sana sasa hivi ukaribu na watu kwa sababu sometimes watu wanaweza kama snitch, sometimes pia mnaweza tu mkakorofishana alafu mtu akakuaibisha kwa namna moja ama nyingine. Na tumeona sio tu kwa GIGY MONEY, ni mitindo ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa wasanii. Kwa mfano tunaweza kusema Gigi pia ameongea hivyo, sio kwa sababu tu ya haya ambayo yanaendelea kati yake pamoja na huyo KYLER, lakini pia hata hatujamuona ukaribu wake na MASHALOVE, wala hatujaona tena ukaribu wake na kina Diamond Platnumz na Zuchu, especially kwa Zuchu, karibu wa GIGY MONEY na Zuchu umepungua kabisa. Na pia hata kwenye ile birthday ya Esma hakufika na vitu vingine kama vile. Kwa watu wakawa wanajiuliza why, the reason ni Diamond Platnumz tu au kuna sababu nyingine ambayo sisi hatuijui. Lakini kikubwa ni kwamba tunauliza mbona Gigi hajaonekana kwenye birthday party ya Esma. Najua watu wengi walikuwa wanauliza, na sio kawaida yake jamani, ndio tuseme hakupata nafasi. Mbona hata hakumuishi na vitu vingine kama vile. Lakini tukumbuke tu ya kwamba kwa sasa hivi sababu ya kuonekana GIGY MONEY sasa hivi amuungi Esma ni kwa sababu ya MASHALOVE, kwa sababu Masha alipeleka upande wa pili maneno kule WCB na kwa Wema Sepetu pia, na ndio maana tumeona tayari GIGY MONEY alishapatana na Wema Sepetu, GIGY MONEY alishapatana na Nandy, labda tu kwa upande wa pili sasa hivi tumebakiza yeye apatane na Esma na wale wengine ambao tayari. Kwa hiyo Gigi akaposti kijembe, na kile kijembe kilikuwa kinamuhusu Masha na pia kilikuwa kinamuhusu huyo KYLER, yani wale marafiki wanafiki na vitu vingine kama vile. Na tunamjua Gigi waga sio mtu wa kupooza, huwa apoozi. Kwa hiyo sasa tumeshaelewa anachambana na MASHALOVE, lakini pia na KYLER huyu ambaye pia nimekusogezea story yake kama ulivyomsikia, na jinsi ambavyo huyu alikuwa ni rafiki sana na GIGY MONEY. Na next post nilionyesha kabisa jinsi gani ambavyo walivyokuwa, walikuwa marafiki wazuri, walikuwa marafiki wazuri sana na lakini sasa hivi ndio hivyo tena. Tunaelewa mambo huwa ni mengi sana mjini, lakini Gigi ameelezea, amesema sasa hivi anaogopa sana especially kuwa karibu na marafiki kwa sababu Anajua ukiwa na ukaribu na mtu anything can happen at any time. Sasa ndo maana anaogopa, tena anaogopa sana, yani sana kuliko kawaida. Kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza maswali mengi, wanasema nyie, what's happening? Kwa nini inakuwa hivi sasa jamani tena? Kwani nini haswa huwa kina msibu Gigy? Lakini kwa nini Gigy tu yeye ndiye huwa anapishana na watu tu? Maana yani Gigy yeye kitu kidogo kule anakumind, lakini kitu kidogo mnapatana. Yani mkisha solve mkiongea naisha kabisa, yani kama vile amkugombana wala nini. Sasa kiukweli haya mambo haya ambayo yanaendelea juu ya GIGY Money pamoja na KYLER pamoja na MASHALOVE, lakini pia Zuchu, yani WCB sasa hivi hatumuoni naye, yani mambo yanakuwa mengi kweli kweli. Lakini mimi nimehakikisha katika hayo mambo mengi ambayo yanaendelea, muda unakuwa mchache, basi mimi nakusogezea stori zote. Sasa kuhusiana na ugomvi ambao unauona jinsi ambavyo unazidi kuwa moto, basi watu wengi sana wanasema jamani Gigy nyie, lakini ila ndo hivyo, unaona Mungu anajua tu, kwa sababu GIGY Money bwana ni moja kati ya bidada fulani hivi ambaye sometimes tunasema kweli anaweza kutia anakera kwa namna moja au nyingine, lakini anajitambua kwa sababu anafanya vitu vingi ambavyo vinaonekana kabisa kwamba huyo amefanya kitu kina utofauti na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo sasa tutajua tu kwa nini GIGY Money amegombana na hawa marafiki zake wa karibu ambao sisi tunavyojua walikuwa ni marafiki since and since and still their friends. Kwa nini wamegombana na kufikia huko ambako wamefikia, tutajua. Maana haya mambo huwa hayajifichi, yani ndio uzuri wa haya mambo, huwa tu yanajiseti yenyewe na yatakaa tu, na tutaelewa ni kwa nini walikuwa wanazinguana na vitu vingine kama hivyo, na tutajua tu moral of story, hizi story zilianzia wapi, ugomvi ulianzia wapi, na sisi tutapata suluhu na tutasema kabisa okay, kumbe story ilianzia hapa na ilikuwa hivi. Lakini yeye ameeleza akasema kwanza ni wanafiki marafiki, lakini pia wanaweza kaenda wakamwambia bwana wako kwamba huyu demu wako bwana anatembea na mtu 1 2 3 4 5 6 7, na ndicho ambacho kilimkera sana GIGY Money kuliko kitu kingine chochote. Kitu hicho cha kuonyesha kwamba huyu anakujua sana, unaenda unamwambia mtu 1 2 3, au unakuwa unaenda unamharibia mtu mahali, au unaenda kumtenganisha mahali, ndicho ambacho sana kilimkera GIGY Money, na ndio maana unaona sasa hivi karibu wa GIGY Money, MASHALOVE, KYLER haupo tena, na ndio maana hata Zuchu hayupo. Ina maana hapo tatizo ni nani? Otherwise tatizo anaweza kawa ni huyo MASHALOVE mwenyewe na huyo KYLER, yani au marafiki zake. Otherwise kute ni huyo huyo GIGY Money ambaye anajidefend sana, lakini ile michambo ya siku ile na kuzungumza ule ukweli alizungumza, na ndio maana GIGY Money anaumia. Anasema kwa nini asiseme jamani, kwani ukweli si usemwe tu, kwa nini inawauma? Yeye ameamua kusema ukweli, na sometimes pa kusema ukweli pasemwe tu. GIGY Money hatujamzoea jamani, maana tunajuaga uwaga anafukaga kwenye shughuli za watu, mtu akitoa nyimbo basi amsapoti, lakini wala GIGY Money ndo amekausha kimya, especially nyimbo za Diamond Platnumz. Maana ukifuatilia kwenye page yake sasa hivi wala hata amsapoti hata kidogo, ndo kwanza anafanya mambo yake, labda tu ile ngoma ya kwanza kabisa ile Chitaki ndo tulikuwa tunaona, kwa sababu tayari alikuwa na ukaribu, lakini baada ya MASHALOVE kufanya jambo ndo maana tunaona hamna tena ukaribu, na kile kijembe kilikuwa kinamuhusu MASHALOVE na bado tena kile kijembe kilikuwa kinamuhusu KYLER. Sasa tunasubiri wasipopigana, si tumekaa hapa, tutarudi tena tutakupa story, ila hatutaki wapigane jamani, tunataka wamalize vizuri.